Want to get cheat sheets, audiobooks, lessons, apps, and much more every month for free? Just click the link in the description to get your free language gifts of the month.
Mwanamke anamuuliza muuzaji jambo katika duka la vitabu. Mwanamke huyu anataka kukitazama kitabu gani? Samahani, ningelipenda kutazama kitabu katika rafu ile ya vitabu.
Ni kitabu kipi unachokitaka?
Kile cha magari.
Ngoja kidogo tafadhali. Hiki?
Ndiyo.
Hiki hapa.
Mwanamke huyu anataka kukitazama kitabu gani? Mwanamke anamuuliza muuzaji jambo katika duka la vitabu. Mwanamke huyu anataka kukitazama kitabu gani? Samahani, ningelipenda kutazama kitabu katika rafu ile ya vitabu.
Ni kitabu kipi unachokitaka?
Kile cha magari.
Ngoja kidogo tafadhali. Hiki?
Ndiyo.
Hiki hapa.
Mwanamume na mwanamke wanatazama orodha ya chakula hotelini. Mwanamume ataagiza nini?
Utaagiza nini?
Pizza linaonekana tamu, nadhani nitaliagiza.
Nilikula pizza jana kwa hivyo.
Sawa. Hamburger je?
Chaguo bora, nitakiagiza.
Mwanamume ataagiza nini? Mwanamume na mwanamke wanatazama orodha ya chakula hotelini. Mwanamume ataagiza nini?
Utaagiza nini?
Pizza linaonekana tamu, nadhani nitaliagiza.
Nilikula pizza jana kwa hivyo.
Sawa. Hamburger je?
Chaguo bora, nitakiagiza.
Mwanamume anapiga simu kwa afisi ya daktari. Anapaswa awe kwa afisi ya daktari saa ngapi? Aisee, nikusaidieje?
Unafunga saa ngapi leo?
Tunafunga saa 12 lakini ufike kabla ya saa 11:30 tafadhali.
Sawa, asante.
Anapaswa awe kwa afisi ya daktari saa ngapi? Mwanamume anapiga simu kwa afisi ya daktari. Anapaswa awe kwa afisi ya daktari saa ngapi? Aisee, nikusaidieje?
Unafunga saa ngapi leo?
Tunafunga saa 12 lakini ufike kabla ya saa 11:30 tafadhali.
Sawa, asante.
Mvulana anasoma kutoka kwa shajara lake. Nini cha kwanza alichokifanya mvulana huyu leo?
Hali ya anga ilikuwa mzuri sana leo. Nilienda kuogelea alasiri hii katika bwawa la kuogelea. Pia nilienda kwenye sinema jioni. Na nilisoma asubuhi mzima. Leo haikuwa siku mbaya.
Nini cha kwanza alichokifanya mvulana huyu leo? Mvulana anasoma kutoka kwa shajara lake. Nini cha kwanza alichokifanya mvulana huyu leo?
Hali ya anga ilikuwa mzuri sana leo. Nilienda kuogelea alasiri hii katika bwawa la kuogelea. Pia nilienda kwenye sinema jioni. Na nilisoma asubuhi mzima. Leo haikuwa siku mbaya.
Mwanamke na mwanamume wanatazama picha. Ni picha gani wanalotazama? Hili ni picha ya timu ya kandanda alimu mwanao, sivyo? Mwanao ni yupi?
Huyu.
Ala, ni huyu mrefu.
Ndiyo, hata ni mrefu kunishinda.
Ni picha gani wanalotazama? Mwanamke na mwanamume wanatazama picha. Ni picha gani wanalotazama? Hili ni picha ya timu ya kandanda alimu mwanao, sivyo? Mwanao ni yupi?
Huyu.
Ala, ni huyu mrefu.
Ndiyo, hata ni mrefu kunishinda.
Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Wataenda kuona sinema saa ngapi?
Twaweza kuona sinema Jumamosi ijayo?
Ningelipenda kuja, lakini nina kazi ya ziada wakati wa asubuhi.
Utamaliza kazi ya ziada saa ngapi?
Nitamaliza saa 8 mchana.
Basi, hebu tukutane katika mgahawa saa 9 mchana na tuone sinema saa 10 kamili.
Sawa. Wataenda kuona sinema saa ngapi? Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Wataenda kuona sinema saa ngapi?
Twaweza kuona sinema Jumamosi ijayo?
Ningelipenda kuja, lakini nina kazi ya ziada wakati wa asubuhi.
Utamaliza kazi ya ziada saa ngapi?
Nitamaliza saa 8 mchana.
Basi, hebu tukutane katika mgahawa saa 9 mchana na tuone sinema saa 10 kamili.
Sawa. Mtu anazungumza na karani wa duka. Atanunua shati gani?
Unafikiri shati gani ni bora? Shati nyeupe au ya bluu?
Nadhani ya bluu ni nzuri. Inaenda vizuri na koti yako ya kijivu.
Unafikiri hivyo? Lakini haiendi vizuri na tai yangu nyekundu. Sivyo?
Naam, ni kweli.
Sawa. Hivyo basi, nitachukua nyeupe, siyo ya bluu.
Atanunua shati gani? Mtu anazungumza na karani wa duka. Atanunua shati gani?
Unafikiri shati gani ni bora? Shati nyeupe au ya bluu?
Nadhani ya bluu ni nzuri. Inaenda vizuri na koti yako ya kijivu.
Unafikiri hivyo? Lakini haiendi vizuri na tai yangu nyekundu. Sivyo?
Naam, ni kweli.
Sawa. Hivyo basi, nitachukua nyeupe, siyo ya bluu.
Mtu yuko katika duka la hamburger. Ataagiza seti gani?
Samahani, naweza kupewa seti spesheli ya baga?
Ndiyo. Tafadhali chagua kati ya chenga-chenga au salada.
Salada tafadhali.
Sawa. Tafadhali chagua kinywaji.
Coca-Cola tafadhali.
Ataagiza seti gani? Mtu yuko katika duka la hamburger. Ataagiza seti gani?
Samahani, naweza kupewa seti spesheli ya baga?
Ndiyo. Tafadhali chagua kati ya chenga-chenga au salada.
Salada tafadhali.
Sawa. Tafadhali chagua kinywaji.
Coca-Cola tafadhali.
Mwalimu anapika keki. Je, mwalimu alieka nini ndani yake? Leo tunaenda kutengeneza keki. Kwanza, changanya siagi na sukari. Kisha, Ongeza yai mbili na changanya vizuri. Ongeza unga kisha uchanganye polepole. Weka kwenye oveni na uoke kwa dakika 50. Ndivyo hivyo. Je, mwalimu alieka nini ndani yake? Mwalimu anapika keki. Je, mwalimu alieka nini ndani yake? Leo tunaenda kutengeneza keki. Kwanza, changanya siagi na sukari. Kisha, ongeza yai mbili na changanya vizuri. Ongeza unga kisha uchanganye polepole. Weka kwenye oveni na uoke kwa dakika 50. Ndivyo hivyo. Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Watafanya nini kwanza?
Unataka kufanya nini leo?
Nataka kwenda kuona sinema.
Sawa, nataka kuona mchezo wa besiboli kwenye runinga.
Pia, nataka kwenda kufanya manunuzi.
Mchezo wa besiboli utaanza saa 7 mchana.
Sawa, basi tutazame sinema kwanza, kisha utatazama mchezo wa besiboli.
Sawa, hivyo basi, tutafanya manunuzi jioni.
Watafanya nini kwanza? Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Watafanya nini kwanza?
Unataka kufanya nini leo?
Nataka kwenda kuona sinema.
Sawa, nataka kuona mchezo wa besiboli kwenye runinga.
Pia, nataka kwenda kufanya manunuzi.
Mchezo wa besiboli utaanza saa 7 mchana.
Sawa, basi tutazame sinema kwanza, kisha utatazama mchezo wa besiboli.
Sawa, hivyo basi, tutafanya manunuzi jioni.
Mwalimu na mwanafunzi wanaongea. Ni lini mwanafunzi ataenda kwa ofisi ya mwalimu? Sikuelewa kamwe kila kitu katika darasa ya leo.
Hakika, je, una maswali yeyote?
Ndiyo, nina mengi kabisa. Je, una muda sasa?
Nina shughuli kidogo sasa. Tafadhali, njoo kwa ofisi yangu mchana. Nitakuwepo kuanzia saa 7 hadi saa 10.
Sawa, nitakuwa pale saa 4 mchana. Ni lini mwanafunzi ataenda kwa ofisi ya mwalimu? Mwalimu na mwanafunzi wanaongea. Ni lini mwanafunzi ataenda kwa ofisi ya mwalimu? Sikuelewa kamwe kila kitu katika darasa ya leo.
Hakika, je, una maswali yeyote?
Ndiyo, nina mengi kabisa. Je, una muda sasa?
Nina shughuli kidogo sasa. Tafadhali, njoo kwa ofisi yangu mchana. Nitakuwepo kuanzia saa 7 hadi saa 10.
Sawa, nitakuwa pale saa 4 mchana. Mwanamke anakula chakula cha mchana katika mgahawa. Ataagiza nini?
Je, ungelipenda kunywa kahawa au kukula kiburudisho tamu baada ya mlo?
Una kiburudisho tamu gani?
Tuna faluda na keki ya tufaha.
Kwa kweli, nataka kahawa tu tafadhali.
Je, unataka sukari na maziwa?
Tafadhali lete na maziwa. Ataagiza nini? Mwanamke anakula chakula cha mchana katika mgahawa. Ataagiza nini?
Je, ungelipenda kunywa kahawa au kukula kiburudisho tamu baada ya mlo?
Una kiburudisho tamu gani?
Tuna faluda na keki ya tufaha.
Kwa kweli, nataka kahawa tu tafadhali.
Je, Unataka sukari na maziwa?
Tafadhali lete na maziwa. Mwanamke anangoja mtu. Mwanamke atangoja wapi?
Hello, samahani, nitachelewa kwa dakika 30.
Sawa, nitakungojea kwenye mgahawa.
Mgahawa, liko wapi?
Linafuatana na duka la vitabu. Kuna duka la kuoka mikate Kingama kutoka kwalo. Mwanamke atangoja wapi? Mwanamke anangoja mtu. Mwanamke atangoja wapi?
Hello, samahani, nitachelewa kwa dakika 30.
Sawa, nitakungojea kwenye mgahawa.
Mgahawa, liko wapi?
Linafuatana na duka la vitabu. Kuna duka la kuoka mikate Kingama kutoka kwalo. Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Mwanamke atafanya nini wakati wa likizo ya kiangazi?
Je, tayari ushapangia likizo yako ya kiangazi?
Bado, nadhani ningependa kwenda baharini au milimani.
Naenda baharini na marafiki zangu. Tunaenda kurambaza.
Hiyo ni nzuri.
Mbona usije na sisi?
Itakuwa ya kufurahia. Ndiyo, nitaenda na wewe. Mwanamke atafanya nini wakati wa likizo ya kiangazi? Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Mwanamke atafanya nini wakati wa likizo ya kiangazi?
Je, tayari ushapangia likizo yako ya kiangazi?
Bado, nadhani ningependa kwenda baharini au milimani.
Naenda baharini na marafiki zangu. Tunaenda kurambaza.
Hiyo ni nzuri.
Mbona usije na sisi?
Itakuwa ya kufurahia. Ndiyo, nitaenda na wewe. Mwanamume na mwanamke wanaongea. Je, mwanamke alikula nini asubuhi ya leo? Ninahisi njaa.
Je, ulikula kiamsha kinywa?
Ndiyo, nilikula, lakini kidogo.
Je, ulikula nini?
Nilikunywa maziwa ganda na kahawa.
Hiyo ni kidogo sana. Unapaswa ule mkate na tunda pia.
Je, mwanamke alikula nini asubuhi ya leo? Mwanamume na mwanamke wanaongea. Je, mwanamke alikula nini asubuhi ya leo? Ninahisi njaa.
Je, ulikula kiamsha kinywa?
Ndiyo, nilikula, lakini kidogo.
Je, ulikula nini?
Nilikunywa maziwa ganda na kahawa.
Hiyo ni kidogo sana. Unapaswa ule mkate na tunda pia.
Mwanamke yupo kwenye duka kubwa. Ataenda kwenye ghorofa la ngapi? Samahani, nguo za watoto ziko wapi?
Ziko kwenye ghorofa la 5 na la 6.
Je, una nguo za watoto wachanga pia?
Ndiyo, tuna nguo nyingi za watoto wachanga kwenye ghorofa la 6.
Asante sana, nitaenda kuangalia huko. Ataenda kwenye ghorofa la ngapi? Mwanamke yupo kwenye duka kubwa. Ataenda kwenye ghorofa la ngapi? Samahani, nguo za watoto ziko wapi?
Ziko kwenye ghorofa la 5 na la 6.
Je, una nguo za watoto wachanga pia?
Ndiyo, tuna nguo nyingi za watoto wachanga kwenye ghorofa la 6.
Asante sana, nitaenda kuangalia huko.
Mwanamume na mwanamke wanaongea. Mwanamume ana miaka mingapi sasa? Sikukuu yako ya kuzaliwa ni hivi karibuni sana.
Ndiyo, ni siku baada ya kesho.
Unaenda kuwa na miaka ngapi?
Nageuka miaka 60.
Hongera. Wacha tusherehekee.
Asante sana. Nashukuru sana.
Mwanamume ana miaka mingapi sasa? Mwanamume na mwanamke wanaongea. Mwanamume ana miaka mingapi sasa? Sikukuu yako ya kuzaliwa ni hivi karibuni sana.
Ndiyo, ni siku baada ya kesho.
Unaenda kuwa na miaka ngapi?
Nageuka miaka 60.
Hongera. Wacha tusherehekee.
Asante sana. Nashukuru sana.
Mwanamke anaangalia nguo kwenye duka la nguo. Ataenda kununua nini? Sketi ya bluu na nyeupe. Nazipenda zote.
Ndiyo, sketi nyeupe inauzwa vizuri.
Ya bluu ni ghali kidogo.
Naam, lakini inakufaa?
Siwezi kumudu zote mbili. Nitanunua ile nyeupe.
Sawa. Asante sana.
Ataenda kununua nini? Mwanamke anaangalia nguo kwenye duka la nguo. Ataenda kununua nini? Sketi ya bluu na nyeupe. Nazipenda zote.
Ndiyo, sketi nyeupe inauzwa vizuri.
Ya bluu ni ghali kidogo.
Naam, lakini inakufaa?
Siwezi kumudu zote mbili. Nitanunua ile nyeupe.
Sawa. Asante sana.
Mwanamume na mwanamke wanaongea. Ni watu wangapi kwa jumla wanakuja kwa karamu?
Karamu itafanyika kesho.
Nani anakuja kwa karamu?
Sisi wawili, marafiki zangu wawili na mwalimu.
Kwa jumla tutakuwa watano.
Oh, mwalimu anakuja na mke wake.
Sawa. Ni watu wangapi kwa jumla wanakuja kwa karamu? Mwanamume na mwanamke wanaongea. Ni watu wangapi kwa jumla wanakuja kwa karamu?
Karamu itafanyika kesho.
Nani anakuja kwa karamu?
Sisi wawili, marafiki zangu wawili na mwalimu.
Kwa jumla tutakuwa watano.
Oh, mwalimu anakuja na mke wake.
Sawa. Mwanamke alinunua kitanda. Ataenda kuiweka wapi?
Kitanda hiki ni kubwa.
Ndiyo, naweza kukiweka karibu na mlango.
Wacha tukiweke huko mwisho wa chumba.
Kiweke katikati?
La, wacha tukiweke kwenye kona.
Ni sawa. Unaweza nisaidia kukibeba? Ataenda kuiweka wapi? Mwanamke alinunua kitanda. Ataenda kuiweka wapi?
Kitanda hiki ni kubwa.
Ndiyo, naweza kukiweka karibu na mlango.
Wacha tukiweke huko mwisho wa chumba.
Kiweke katikati?
La, wacha tukiweke kwenye kona.
Ni sawa. Unaweza nisaidia kukibeba?